Warĩrie andũ aya aitũ a Thika na Juja. Ngwĩre Your Excellency, tuko na shida kubwa, na hii shida yote najua ndio sababu unachapwa pale na wale wabunge wengine, sababu umekuwa ukiongea mambo ya wizi wa mashamba katika Thika na Kenya yetu mzima. Your Excellency, wakati mlikuja hapa na rais, nilisimama hapa na nikatangaza wazi ya kwamba kuna shamba hapa ya Del Monte ambayo imeleta vita. Hao wabunge wote ambao unaona wakikuchapa wanajaribu kuiba hii shamba wakiongozwa na Kimani Ichung'w'a, Your Excellency. Andũ aya ndĩramerire nĩ ndiumbũraga, ithe mũtiũĩ njĩtagwo Koimbũri, ithe mũtinjĩraga nyumbũre, ithe mũtiandũmire mbunge, mũkĩnjĩra thiĩ njikagie kura ya Wanjikũ. Sasa Your Excellency, nataka kukujulisha hivi, hao wabunge wamejipanga kuleta impeachment pale bungeni, lakini vile mimi nilivyo ndiye ndigũraga guoya, mimi sinunuagi woga. Nĩ aigana maretĩkĩra ngaumĩra na mess marehe nyamũ ĩyo. Siku hiyo ambayo wataleta hiyo impeachment, huyu Rigathi Gachagua hatakuwa impeached kupitia bunge ya kitaifa ambayo Koimburi yako ndani. Mimi nitabeba hiyo mess na nitoroke nayo. Hakuna kitu kama hiyo itafanyika katika jamhuri letu la Kenya. Your Excellency, sisi tulisimama na vijana wetu. Mimi nilisimama na watu wa Kiambu wakati motion ilikuja pale bungeni ya kwamba mashamba ya watu wa Kiambu itanyakuliwa kutoka kwa freehold iwekwe kwa leasehold, Your Excellency. Mimi nikasema kwa huu mswada ambao umeletwa pale bungeni na Kimani Ichung'w'a ya kunyanyasha hawa wananchi wa Kiambu, vile wewe unajua ya kwamba Kiambu hii ni bedroom ya Nairobi. Sisi hatutakubali mashamba yetu ichukuliwe ipelekwe kwa leasehold. Hao wananchi wa Kiambu wameteseka, wamevuna kahawa, wamenunua mashamba kupitia pesa za mifuko yao. Hakuna mwenye amepewa shamba, na hizi mashamba zote ni freehold. Hakuna mtu tutakubalia achukue mashamba yetu awe akitulipisha kila mwaka tuwe tukilipa kama fidia. Your Excellency, sisi tumesema hivi pamoja na Thika, kama mbunge wa hapa hatashirikiana na wewe Rigathi Gachagua, hawa viongozi ni wengi ambao wako hapa ambao tutawashika mkono na pia wao wawe viongozi. Ithuĩ tũtigwathwo nĩ thikati ĩragũra guoya. Your Excellency, tufikishe hapo na Mungu awabariki.